Nilikuwa na mimba ya Harmonize imetoka. Nilikuwa na mimba ya Harmonize imetoka.
Tembo, tembo, tembo. Wae, wae, tembo. Wae, wae, wae.
Harmonize ni limbukeni wa mapenzi. Kwanza, yani ni mshamba wa mapenzi Harmonize. Sawa? Kwa sababu majuzi tu mama yake Zuu mzazi mwenzake
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ake Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo.
Tuzungumzie issue ambayo inaendelea kwa sasa. Mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kuomba msamaha kwa Sara. Wewe unaonaje hii na imekaaje?
Mtu akiomba msamaha anasamehewa, lakini watu tena wakamchamba. Oh, huyo Sara huyo ni maharage ya Mbeya, maji mara moja. Hivi nyewe kwamba kumsamehe mtu, mimi mwenyewe nina ex wangu, nishamsamehe. Akituma message tunachat vizuri, tutuona uonane na nani, tunaongea nini mimi na wewe? Yaani anajua hata akiona sasa juzi tu nimemshushua. Sawa, sababu kuna maisha baada ya kupendana, sawa. Lakini mimi siamini kwamba Sara anaweza akarudiana na Harmonize. Hata kama akirudiana tutafurahi sababu ni mke. Au wengine walikuwa wakijua akina Kajala walikuwa wanaiba mme wa mtu. Sijui yule Mama Zuu aliiba mme wa mtu. Sawa? Kwa hata kama akirudiana naye yule Sara tutasema inshallah labda atatulia, amefunzwa, aliruka mkojo akadumbukia kwenye mambo yasiyoeleweka Harmonize. Sara akimsamehe sawa, lakini siamini kwamba Sara anaweza kumsamehe. Kwanza tayari yupo kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo akiona mtu amesema nimemsamehe, sio kwamba amemsamehe waende kudate tena, waende kulala kitanda kimoja, sijui kitu gani. Kwa Harmonize kuna kitu amejifunza. Na nimeona kaposti jana, oh, mimi sitaki kurudiana na ex wa zamani wala ex wa sasa. Sitaki kurudiana na sitaki mapenzi, niko single. Muongo. Isipokuwa Sara kamkatalia kurudiana naye hawezi. Sawa? Ndio maana unaona kajiandikisha sijui ni nini, sitaki nini nini. Sara ndio hataki kurudiana na Harmonize, hataki kurudia matapishi. Yaani kurudia matapishi kwanza. Yaani mimi namkubali mwanamke ambaye anaachana na mwanaume halafu asirudiane naye. Yaani huyo ndio mwanamke. Kwa hivyo Sara kamkataa Harmonize, ndio maana kajifanya sitaki ex, sitaki kurudiana, sitaki mapenzi, sitaki nini. Kakataliwa ndugu yenu Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize amekataliwa na Sara baada ya kuomba msamaha.
Yaani hilo ndo jibu, yani hilo ndo jibu, yani hata wewe ukifikiria tu, yani hilo ndo jibu. Harmonize Sara hamtaki Harmonize. Sara anampenda Harmonize ila sha move on. Maana kuna mengi nyuma nyuma sisi tusiyoyajua ambaye amefanyiwa sana. Kwanza alikuwa anatembea na Kajala akiwa anaishi na Sara. Alikuwa anatembea na huyo Mama Zuu akiwa anaishi na Sara. Alikuwa na tukorokoro twingine huko nyuma ambapo hatukutambulishwa kwenye mitandao, tumendemende yuko na Sara. Kwa hivyo Sara alichoka japo alimpenda. Mpaka sasa hivi anampenda tu kama ni mtu wa kupita, alisha kula miaka 4 sio midogo unajua. Lakini siamini kama naweza karudiana naye wewe. Wazungu kwanza wanajua kuachana. Yaani ukiona mwanamke kwanza mumeachana, halafu zile picha za ndoa, picha mlizopiga mkila bata, hajafuta kwenye page, huyo hakutaki tena. Lakini yule mtakayeachana anafuta kila kitu, anakublock, huyo anakutaka. Kwa hiyo ukijua kwamba Sara amesha move on vizuri tu, anamchukulia mtu wa kawaida Harmonize, hajafuta chochote kwenye page yake.
Sara.
Labda Harmonize aroge sana, aroge sana, achinje kuku sana, achinje vinyonga sana, atampata Sara. La sivyo kwa aliyomfanyia eti ndo mimi. Sikutaki.
Kama usingerudi.
Siwezi kurudi. Kwanza mimi sijui kumrudia mwanaume. Sijui. Na sijawahi kuachwa. Na ubaya wangu wote huu sijawahi kuachwa na mwanaume. Harmonize ni kwamba ameshaona dunia imemuangukia. Kwa sababu sasa hivi amekuwa mtu wa drama. Yaani kipindi yuko na Sara alikuwa hatumii nguvu nyingi. Akienda tu kwenye show akaenda na Sara alikuwa ana trend. Unajua mzungu ngozi nyeupe ni ngozi nyeupe tu. Sasa ngozi nyeupe ni ngozi nyeupe. Akienda na Sara popote pale walikuwa wanamuona Harmonize, yes. Yaani ni mtu tofauti. Lakini sasa hivi akienda yuko na mabodyguard, akienda na kitambi chake, Na bouncer. Kwa yani amemisi vile vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwa Sara. Popote alipo akiwa na Sara alikuwa anaonekana mtu wa maana. Lakini sasa hivi hata mimi naweza nikakutana naye nikamfanya we. Sasa hivi amekuwa mtu wa kiki, yani drama, mara sijui amepost vitu visivyoeleweka, mara amezingishia watu ndo wamevujisha, mara sijui nini nini. Sasa nikwambie hivi, Abugi kaachwa na Kajala. Ameona Kajala nani Rayvanny anamposti posti na yeye kasema mposti birthday. Yaani huo ni ujinga. Harmonize ni limbukeni wa mapenzi. Kwanza yani ni mshamba wa mapenzi Harmonize. Sawa? Kwa sababu majuzi tu mama yake Zuu mzazi mwenzake alikuwa na birthday. Sawa, amezaliwa. Hajamposti hata ukucha mama yake Zuu, wakati huyo mama yake Zuu ndo amemfanya aitwe Baba Zuu. Sawa? Hakuna mwanamke wa thamani. Acha na huyo Sara. Sara amemuoa, alikuwa tu anachonga kijiti. Anachonga kijiti mpaka dudu lake sasa likakaribia kuwa peseli. Hajambebea mimba. Anatudanganya tu Sara na mimba. Sara hakuna mimba. Mbona hajamzalia? Lakini mama Zuu kamzalia mtoto maskini huyo Zuu. Hajampost kwenye birthday, lakini kaja kumpost nani? Kajala maneno kibao, maneno kibao. Ni mshamba wa mapenzi Harmonize. Tungemwona wa maana kwamba amemposti kwa mapenzi. Ndio vile nakwambia sasa hivi anapenda drama, drama, drama. Yani sasa hivi anashindana na drama. Ndio maana hata miziki yake na wasanii wake anaifanyisha drama na inunulia viewers. Viewers. Sasa hivi ashakuwa mtu, yani anajiweka kuwa mtu wa hovyo hovyo Harmonize. Huwezi kumposti Kajala wakati juzi mama watoto wako alikuwa na birthday hujampost, huo ni ujinga. Yaani inaonekana mpaka mama Zuu alikuja akampa mimba, sijui kwa bahati mbaya, sijui ilikuwaje. Sababu huwezi kuniambia mwanamke umezaa naye, ulifiri kuzaa naye kabisa, usimjali. Yaani tuseme Harmonize amjali mama Zuu. Sijaona amemposti posti kama Diamond anavyowaposti akina Hamisa, ma Father sijui Mother's Day, wakina Tanasha Donna, akina Zari. Sijai kuona akifanya hicho kitu kwa Mama Zuu. Maana yake ni mtu alikuwa anapita pita tu, anapita pita mara ikanasa kwa Mama Zuu. Ya, kwa kilichomponza ni alishindwa kuheshimu ndoa yake. Inaonekana mambo aliyokuwa anayafanya mpaka alikuwa anamfikia mwanamke wake. Tusiseme tu mzungu hanaga wivu, mzungu naye ana roho, anaumia. Ana hivyo yani.
Harmonize afanye kitu gani ili kuhakikisha kwamba anadumu kwenye mahusiano na mwanamke mwingine kabisa, kwa sababu Sara ndio kama hivi mpaka wanaomba na misamaha kwenye mitandao?
Maisha ya superstar akiwa kwenye mahusiano yake, akifika nyumbani awe mtu tu wa kawaida, awe la ajabu, asiwe Harmonize. Sawa, ataweza kudumu kwenye mahusiano. Hata Diamond akiwa nyumbani na mpenzi wake awe tu Nasibu, asiwe Diamond. Ataweza kudumu kwenye mahusiano. Maana masupastar wana changamoto sana, wanatongozwa wenyewe unajua. Maki na huyo Sara nasikia alimtongoza mwenyewe Harmonize. Mpaka katoka kwa Jacqueline Wolper wangu maskini ya Mungu. Alafu Harmonize asijojua. Ndio maana nakwambia Harmonize mheshimu Mama Zuu. Ameishi na Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper hata mimba ya kudondoka hajawahi kubeba. Sawa, akatuambia kwamba nilikuwa na mimba ya Harmonize imetoka. Watu wakajua habebi mimba au muda haujafika. Mbona amekuwa na yule Rich Mitindo kidogo tu kitumbo ndi na tayari tuna mzungu wanamlea wana mtoto. Nasikia wamezaa mzungu. Yeah.
Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba wanamuziki hawadumu kwenye mahusiano. Hii inatokana na nini?
Yeah, wanamuziki wanakutana watoto wengi wazuri. Vishawishi ni vingi sana. Yeah? Mpaka kwa mfano wakiwa kwenye majukwaa, wadada wanakumbatia. Unajua kila mdada ana jini lake. Huenda mwingine alikotoka huko katoka kwa mganga. Kuna wadada ambao hawatongozwi. Mwezi unaisha, mwezi unakatika, hawajui kuambiwa dada mambo nakupenda, naomba namba yako. Kwa hiyo kaenda kula kijifukiza kwa mganga, alafu kaenda kwenye zile show, akaanza kuwakumbatia, sijui kufanya nini. Unakuta mambo mengi wanakutana nayo, majini mahaba mengi wanakutana nayo wasanii. Kwa wasanii, masuperstar wanakutana majini mahaba wengi, ndio wanawafanya wasidumu kwenye mahusiano. Kwa hiyo tusiwe tunawalaumu sana.
Turudi hapa, Harmonize alikuwa na Kajala, Sara, Mama Zuu, adumu na nani sasa?
Apambane tu arudi kwa Sara. Kama Sara ana uwezo wa kuzaa. Kama ana uwezo wa kuzaa arudi kwa Sara. Na kama Sara hana uwezo wa kuzaa, mruhusu tu awe anazaa nje. Maki huwezi kuniambia ndoa umefunga, alafu umekuja umekaa naye miaka 4 ukaacha kuzaa mtoto. Sawa? Wewe ulikuwa na malengo gani kwanza kama ndoa umefunga?
Unataka nini? Usimzalie mtoto. Tunatangaziwa tu mimba mabua, mimba hewa, mimba upepo. Kwa arudi yani na Sara hana uwezo wa kukataa Harmonize moja kwa moja. Atume watu. Sawa, sababu ni kosa la kwanza, lakini huenda ni makosa mengi bana. Unajua Nazari mpaka kamuvuoni alikuwa ameshakuwa makosa mengi. Kosa la kwanza mbona alimsamea alivyo Diamond alivyochepuka na nanili na huyu nani? Nani huyu kwa na nani huyu dada huyu? Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto naye bana. Hao anatoa ngoma tu tunamkumbuka. Alivyochepuka na Hamisa Mobetto akazaa, Zari alimsamehe. Lakini alivyojirudia tena mambo yakachefukwa. Inaonekana Harmonize alifanya mengi. Ndio maana nikakwambia alikuwa haheshimu ndoa yake. Atafute tu mwanamke aende hata huko kwa Mtwara huko apate mwanamke ambaye anafunza miguuni, amtengeneze aishi naye.
Harmonize.
Harmonize.
Sawa sawa. Sawa. Bwana, kumekuwa na maneno mengi kwamba vitendo vya Harmonize Konde Boy huenda vikaporomosha muziki wake.
Muziki wa Harmonize yani mimi waga sipendi kuwa mnafiki. Harmonize ana muziki mzuri sana. Ana muziki mzuri, ana force. Sawa. Ana force sana. Sawa. Ili uwe na viewers wengi kuliko wale mashabiki ambao tunaufuatilia. Mimi Harmonize akitoa muziki tu naenda kuangalia, naenda kuview. Maana yake najua ana muziki mzuri. Sawa, mimi napenda muziki mzuri. Hata Diamond akitoa kitu mbaya na nasema sio muziki mzuri ya sana. Sawa? Kwa mimi waga napenda muziki mzuri, japo mimi ni timu Diamond, timu Wasafi, lakini Harmonize ana muziki mzuri sana. Sawa? Ila sasa anapoenda kuharibu ni hapa ananunua sana viewers. Yaani anafanya mashabiki sasa waliokuwa wanamfuatilia wachefukwe. Huyu sasa hajiamini, anaona sisi tunaoangalia hatufai, anaenda tena kununua maroboti anaweka. Kwa Harmonize tu atulie, aache kununua maroboti. Muziki wake ni mzuri, tunaukubali sisi timu Wasafi. Lazima tuende kuangalia muziki wa Harmonize sababu ni kizazi cha Wasafi, ni kizazi cha Diamond. Kwa hiyo hivyo yani lazima tufuatilie muziki wa kina Angela, tunafuatilia. Ya, labda muziki ambao sijafuatilia ni huu muziki mpya tu. Sababu kidogo tu nikaona maroboti yamejaa, sikwenda tena kuangalia.
Lakini Harmonize anasema hanunui viewers.
Ananunua Harmonize viewers bana, ache kutudanganya. Ananunua. Wewe uone kama ananunua? Ananunua maroboti sana, anatuchanganya. Yaani anafanya hata wasanii wanaoibukia wanajua tu viewers wengi, akiweka tu kazi ma viewers kibao. Yaani anadanganya wale ambao hawana uelewa, lakini wenye uelewa anajua ananunua maroboti yani, lakini sio mbaya, ni pesa yake, lakini kuna kitu anakiharibu, anaharibu status yake. Watu watakuwa wanajua tu, hata kama mziki ukitoka ni viewers wa kweli, watu watasema kanunua. Unaona kwa mfano ile Anti Today sijui ni nini nini nini, ile hakununua viewers.
Attitude.
Ya Attitude hakununua viewers. Na imeenda watu wameipokea vizuri. Lakini sasa hivi hiyo style aliyokuja nayo sio nzuri.
Sawa. Neno moja kwa Harmonize Konde Boy baada ya kuombana misamaha na huyu mwanadada mzungu huyu.
Neno moja tu, akaze, akaze. Akaze kuomba msamaha, huenda akakubaliwa, hakuna kingine. Ndio.
Shukrani sana.
Nipe tano.
Alright.
Nilikuwa na mimba ya Harmonize imetoka. Nilikuwa na mimba ya Harmonize imetoka.
Tembo, tembo, tembo. Wae, wae, tembo. Wae.
Harmonize ni limbukeni wa mapenzi. Kwanza, yani ni mshamba wa mapenzi Harmonize. Sawa? Kwa sababu majuzi tu mama yake Zuu mzazi mwenzake
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo.